Gavana wa Tana River Dhadho Godhana ameishinikiza serikali ya kitaifa kutambua kaunti zilizo kwenye eneo la pwani ya juu katika nafasi za ajira kwenye bandari ya Lamu. Gavana huyo amesema kugawanywa kwa eneo la pwani mara mbili, pwani ya juu na pwani ya chini, kulinuia kutoa nafasi kwa kaunti za kaskazini mwa pwani ikiwemo Tana River na Lamu kupata uwakilishi wa ajira kwenye bandari ya Lamu. Godhana amekariri kuwa haitokuwa sawa kwa wakazi wa kaunti hizo hususan Tana River kuachwa nje kwenye nafasi za ajira bandarini humo.
Tulitaka sisi pia tupate nyadhifa, tupate pia sisi kuwa included in the cake of national government. Nafasi zikitoka, watu wa Lamu, Tana na Kilifi ambayo ndio Upper Coast wapewe nafasi zao. Tunaomba Lamu Port sasa iko Upper Coast, ile kule Mombasa iko Lower Coast. Sisi na Lamu tokea zamani ni jamii moja. Zile nafasi za kazi za Lamu basi tupewe nafasi yetu kule, hata katika bodi tuwe represented, vijana wetu waandikwe, isiwe tena Lower Coast tena inakuja kurithi maneno ya Upper Coast.
Kadhalika ameisihi serikali ya kitaifa kutambua wakazi wa Tana River kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi kitaifa. Dhadho amesikitika kwamba kaunti hiyo imepata nafasi chache mno kitaifa, huku sasa akitaka serikali kuangazia suala hilo kwa kina.
Na hata in national government sasa hatuna balozi hata mmoja, hatuna wakubwa sisi. Tunaomba mkienda kuketi, mkigawanya mambo, Wata wako hapa, Munyoyaya wako hapa, Oroma wako hapa, hapa kuna makabila mengi hapa pia, wao waonekane in national government, wapewe mabalozi Wata. Tunataka kusikia Wata amekuwa balozi Uingereza, Munyoyaya ni balozi Amerika. Hiyo ndio tunataka sisi.
Kutoka Tana River, mimi ni Dennis Maithia.